Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani, na leo tutaangalia jinsi ya kuandaa hizi bajia za vitunguu. Ni vitafunio ambavyo vinajulikana kwa jina la onion pakoda. Na hapo mimi nimekata kitunguu kimoja cha manjano kikubwa, nilimenya viwili lakini nimefanya kimoja tu. Pia unaweza kutumia kitunguu chekundu. Na slice zake ni za kiasi tu, sio nyembamba sana. Natamani ningekuwa nimekuonyesheni, lakini kwa bahati mbaya sikukumbuka jambo hilo. Na hapo mimi navichambua hivi vitunguu, nataka viwe vimoja vimoja. Pishi hili ni rahisi kabisa, na pia nimetumia pilipili moja ya jalapeno ambayo nimekata vipande vidogo vidogo, ambayo haitumiki kabisa kwenye pishi hili, lakini mimi napenda. Na unaweza kutumia pilipili ya kijani ukaikata vipande vidogo vidogo kama unataka ukali. Nimetumia pia majani ya giligilani ambayo nimeyakata kiasi kwa vijiko 4, na pilipili manga na pilipili nyekundu ya unga, bizari ya giligilani, bizari ya mzima eneo zile ya unga, na pia bizari ya manjano na chumvi. Utachanganya vizuri kuhakikisha kama vitunguu vyako vimepata bizari zote hizi, na bizari zote hizi ni kiasi utakachopenda. Baada hapo pia nimetumia tangawizi mbichi ambayo nimekata vipande vidogo vidogo kama kuisaga hivi. Sikutumia kitunguu thomu kwa sababu kitunguu thomu kinaungua mara moja na sipendi kitunguu thomu kiloungua, lakini kama utapenda unaweza pia kuweka kitunguu thomu. Hapo tutaanza kuweka unga, na unga unaotumika kwenye pishi hili hasa ni unga wa dengu, yani unga wa chickpea. Mimi napenda kuchanganya na unga wa mchele au unga wa cornstarch au unga wa ngano kidogo, kwa vile sipendi ladha ya unga wa dengu pekee, lakini unaweza kutumia unga wa dengu pekee. Na hakuna kipimo maalum, inategemea pia na vitunguu vyako kama vina umaji maji mwingi. Kwa hivyo utaweka unga kiasi grams 200 mpaka 300 kwa kutumia. Muhimu ni kuhakikisha kama vitunguu vyako vyote vimepata unga. Kwa hivyo kama unahisi vitunguu vina vikavu, yani mchanganyiko wako mkavu sana na vitunguu havijashika unga bado, unaweza kuweka maji kidogo. Kwa hivyo mimi nitaendelea hapo, alafu nimeweka maji kidogo. Na kama utapenda kutumia unga wa mchele, mimi nimetumia vijiko viwili vikubwa, sikuonyesha hapo kwa sababu naona na repeat tu. Na unga wa cornstarch unaweza kutumia kijiko kimoja mpaka viwili kama utachanganya. Hapo nimeongeza unga na pia maji kidogo ili mchanganyiko wangu uwe umepata unga vizuri. Kama hivyo ni pishi simple kabisa na viungo ambavyo vingi tunavyo nyumbani. Okay? Baada hapo hakikisha mafuta yako yako tayari, lakini yasiwe ya moto sana, yawe ya kiasi. Tutaanza kuzikaanga. Mafuta yakiwa ya moto sana zitaungua na ndani zitakuwa hazijaiva, na hasa unga wa dengu utakuwa unatoa ile harufu ya ubichi bichi. Kwa hivyo unataka moto wako uwe wa kiasi ili ziive sawa sawa na vizuri. Ukiweka moto mdogo zitashika mafuta sana. Na kukaanga utakaanga kiasi, mimi nimechukua kiasi dakika 5 mpaka 7. Na kama imetokea umezipika mapema au imekubidi uzikaange mapema na unataka kula baadaye, yani kwa iftari au kwa chai chochote, na zimepoa na haziko crispy, basi unaweza kuzitia kwenye oven, washa moto wako kiasi 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius. Utaziweka kwa dakika 10 kwenye tray, utazitoa baada ya dakika 10 zitakuwa nzuri vile vile, nice and crispy. Okay, hapo sisi tayari kabisa, karibu tayari, na pakoda zetu zitakuwa kama hivi, kama mnavyoona ni nzuri, zina rangi nzuri na ziko crispy kabisa. Na utaserve na sauce yote mwenyewe utakayopenda, hata tomato ketchup inafaa. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru wallahi, na washukuru sana kwa support yenu. Na mtakuta viungo hapo chini na vipimo ambavyo ni kiasi tu. Karibuni tena, nawatakia kila la kheri kwa siku ya leo.